Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watoto ya Mungu. Tena ni Mama Fifi mwenye kuwa mbele zenu. Siku ya leo nataka tena tusome neno la Mungu pamoja, watoto wa Mungu. Bwana Yesu awabariki. Neno ambalo tunaenda kujifunza ni neno ambalo linaongea juu ya kuendelea kujitakasa, juu ya kujitakasa, juu ya kutubu. Watoto ya Mungu, hatuna tena muda hapa. Tuko tunakumbushana tu juu ya kutengeneza maisha, juu ya kutubu, juu ya kumpokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza kuwa hauyaokokaka, unaweza kuwa ungali mpagani, hauyaokokaka. Ninakukaribisha, karibu mpokee Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ukimpokea Bwana Yesu Kristo, ukitembea ndani ya njia zake, ukitembea ndani ya sheria zake, atakukaribia. Maandiko nasema nikaribieni nami nitawakaribia. Manake kama unamkaribia Bwana Yesu, kama unamsogelea, naye anakuja na kusogelea, mtoto wa Mungu. Biblia inatuambia aseme mwenye kujitakasa aendelee kujitakasa na mtenda zambi aendelee kutenda zambi. Hapa hii muda yenye tuko nayo ni muda ya kila mtu sasa hapa ni banatupatia chance ya mwisho. Bako anatupatia bahati ya mwisho, mtoto wa Mungu. Kama unaamua kutengeneza uende na Bwana Yesu mbinguni, njoo muda hii ya kutengeneza, njoo muda hii ya kutubu. Hatuna tena muda wa kuchezesha watoto wa Mungu, hatuna tena wakati ya kupoteza. Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu anarudi kwa kumulango, anasema watu wote watubu, anataka kila mahali watu wote watubu, watoto ya Mungu. Njoo maana nakuya hapa tena tusome neno la Mungu pamoja, watoto wa Mungu. Kila mmoja mwenye atakayesikiliza hii video ajiangalie yeye yuko wapi, aangalie maisha yake, angalie Ukristo wake, iko anasimama ndani ya Ukristo ya kweli ama iko ndani ya Ukristo ya bongo, mtoto wa Mungu. Bila kukawia, tusome hapa kwa kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 6, Galatia 6, tuanze kumstari wa Haleluya, watoto wa Mungu. Tunasoma Wagalatia 6, tuanze hapa kumstari wa 4. Some kwa 4.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo aweze kujisifu,
Aseme kila mtu aipime kazi yake mwenyewe. Pima kazi yako, mtoto wa Mungu. Bana tuambia kazi yenye tutapima, haiko hizi kazi zetu tunatumikaka, haiko kazi za mkanisa zetu tunafanyaka mkanisa, haiko njo kazi banatuambia. Banatuambia kila mtu apime kazi yake, kila mtu apime Bukristo yake. Njoo yenye banatuambia, njoo yenye Biblia inamaanisha kila mtu apime Ukristo yake. Ujipime, ujiweke kumunzani we peke, uangalie Ukristo yako yenye uko nayo. Ni kweli Bwana Yesu akikuya saa hii utanyakuliwa? Kila mtu ajipime. Ndugu yangu mpendwa, ujipime na mimi nijipime. Tuangalie kweli tunasimama mzuri, tunasimama mkweli, tunafata njia ya kweli, tunatembea mu Ukristo ya kweli. Aseme kila mtu aipime kazi yake. Haleluya.
bila kujilinganisha na mtu.
Aseme kila mtu apime kazi yake bila kujilinganisha na mtu yoyote. Usijilinganisha na pastere, usijilinganisha na mama pastere, usijilinganisha na mwimbaji fulani. Pima kazi yako we mwenyewe, ujiangalie, uangalie Ukristo yangu ni kweli mimi nasimama katika Ukristo ya kweli, ni kweli mimi nasimama mzuri. Bwana Yesu atuhurumie, watoto wa Mungu. Kila mtu aipime kazi yake. Haleluya, haleluya wapendwa. Turuke hapa kwa mstari wa 7.
Basi msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Aseme tusidanganyike. Kila kenye mtu kona panda njo kenye atavuna, mtoto wa Mungu. Kenye uko na panda sai njo kenye utavuna, ndugu yangu. Biblia inatuambia seme badala ya kifo kuna tena maisha yengine. Badala ya kifo ni hukumu. Biblia inatuambia badala ya kifo ni hukumu. Wakati yenye mtu anakufaka, wakati yenye mtu anakufaka, ndugu yangu mpendwa, urupime kurudisha kwanza filme nyuma, rudisha kwanza movie nyuma. Kama ulishakaona gisi mtu anakufa na uko pale, angalia gisi mtu anakufaka. Mtoto wa Mungu, ukikufa kama uko mwenye zambi, unakufaka mahali ya mbaya sana. Unakufaka mahali ya mbaya sana. Na wenye bako wanakuchunga wanaona kweli, wanasema huyu mtu anaenda mahali pabaya. Huyu mtu anaenda mahali pabaya. Wakati yenye mtu anakufaka, unakufaka uko napigana, uko napigana, unatupa migulu, unatupa migulu, unatupa migulu, unatupa mikono kama uko mwenye dhambi. Lakini mtoto wa Mungu sana kufaka, mtoto wa Mungu anakufaka saa mwenye analala. Unakufaka saa mwenye unalala. Na wakati yenye unakufa, Aseme wakati yenyewe unakufaka, una pale pale unatoka mwa hii ulimwengu yenye tuko. Hii ulimwengu maana unatoka mwa hii ulimwengu ya macho. Mwa hii ulimwengu yenye tuko nayo yenye ya kuona, unaona kila kitu. Ukisha toka pale wakati yenyewe unafungaka macho, mule ukishaenda directement unaingia mu ulimwengu wa roho. Kule kule pale pale unaona baingi wanakuja kuchunga. Unaangalia watu wenye wanakuja kungoya. Kama ulikuwa mwenye zambi, unaona bi mapepo biko pale, bijea vya mapepo biko pale, binakuja kukamata mtoto wa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Na wakati yenyewe unaona vile mapepo njoo sio unaona mtu mbele akate kamba anaanza piga mikono anapiga miguu, muniache, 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 mimi sitaki, muniache. Manake mpaka benye yuko wanachunga mtu bana bana mikono, bana bana miguu, bana bana, banakamata, banafunga. We mtu mwenye uko nataka kufa, unakuwa sa mtu mwenye uko nakufunga makamba, mtoto wa Mungu. Mungu atuhurumie. Lakini kama uko mtoto wa Mungu, kama uko Mkristo mwenyewe ulitembea njia za Mungu, unafungaka tu macho naenda tu pole pole, na unaambia benye uko benye biko pale karibu yako aseme msinililie, niko naona ba malaika, niko naona ba malaika, msinililie. Mtoto wa Mungu, Biblia inatuambia aseme kufa ni faida kwa Mkristo wa kweli. Haleluya. Kufa ni faida kwa Mkristo wa kweli. Kufa ni faida kwa Mkristo wa kweli. Kama uko Mkristo wa kweli, kama uko Mkristo mwenyewe unaogopa neno la Mungu, unaogopa sheria za Mungu, unatii maagizo ya Mungu, kukufa seme ni faida. Ni faida. Juu kwenye unaendako unaenda mahali pazuri, unaangalia kama benye wanakuja kungoya, unaona ba malaika wanavala manguo ya mweupe, banakuja banakukamata mtoto wa Mungu, banakubeba mahali pazuri sana. Haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Narudia tena hapa kusaba, mstari wa 7. Aseme tusidanganyike, Mungu hazihakiwi. Ndugu yangu mpendwa, wakati nyungali hapa kudunia, njoo uanze tayarisha maisha yako ya milele. Tayarisha maisha yako ya milele. Biblia inatuambia hapa kudunia tuko wapita njia. Kwa hii dunia tuko tunapita, tuko wasafiri ndugu yangu, tuko wapasaje mwa hii dunia. Hatutabakia hapa mwa hii dunia. Ukwe mpagani, ukwe Mkristo, uko napita, hutabakia hapa milele. Kila mtu uko na mahali pake pa kuishi milele. Sasa ni wewe mwanadamu, wakati ungali mzima, wakati uko na pumuzi, uchagule milele yako ni wapi utakuwa. Utakuwa mu mateso ya milele ama utakuwa mu uzima wa milele? Ndugu yangu, ni kuchagula. Bwana Yesu aendelee kutuhurumia. Bwana Yesu atusamee. Haleluya, watoto wa Mungu. Unaanza chagula mtoto wa Mungu. Unachagula utakuwa wapi. Kama unachagula kusema mimi napenda niende niishi milele, niishi milele na Bwana Yesu Kristo, unachagula mahali pema, unaanza kuishi maisha ya kutengeneza, unaishi maisha kutubu, unaishi maisha kujilinda na dhambi, mtoto wa Mungu. Haleluya.
Kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Aseme vile vinyoko napanda hapa, vile vinyoko napanda njoo vinyo utavuna. Wewe kama unapenda maisha ya starehe, unapenda maisha ya kupenda dunia, unapenda maisha ya kutenda zambi, wewe zambi unaona kama zambi haiko kitu kwako ndugu yangu, na njoo vinyo utavuna, njoo vinyo utavuna. Wakati ya kukufa kwako, wakati ya kutoka dunia, ndugu, utalia, utajutia, utajutia maisha yako, utajuta, utalia kwa nini ulizaliwaka mpendwa. Lakini nakuja kwako tena kukwambia mtoto wa Mungu, achana na dunia mtu wa Mungu. Dunia haitakupatia kitu, dunia haitakusaidia kitu. Hii mapambo yenye tuko tunabembana nayo haitatusaidia kitu mtoto wa Mungu. Tangia tulianza kujipamba, tulishaka faidika nini? Ni nini tulifaidikaka? Bali tulipata faida fulani ya kusema gisi mimi najipambaka mzuri, faida njoo hii. Hakuna faida, lakini ni vitu vya kutupeleka tu kwa shetani, ni vitu viko natupeleka kuzimu. Achana na vitu vyenye havimpendeze Mungu. Vitu vyenye havimpendeze Mungu, achana navyo mtu wa Mungu. Haleluya.
Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Unasikia? Kama uko napanda katika mwili, utavuna uharibifu. Kupanda katika mwili njoo kufurahisha mwili. Maana unafurahishaka mwili wako, unapenda ipakale mafuta za mzuri, unapenda utema parfum za mzuri, uvale mango zenye unaona za mzuri, mango za kukuacha mwili wazi, maziwa yote iko nje, makwise zote ziko nje. Maana unavala kisi unapenda mango za kukubana, masuruali, unatia kila kitu kenye mwili wako nakwambia unatia. Ndugu yangu, bana tuambia kama uko napanda katika mwili utavuna uharibifu. Ndugu yangu, Na kusikwa upendo wa Kristo, mwili haina faida ndugu. Ndugu yangu nakusii, mtu ajuake siku yake ya kukufa. Angalia gisi watu biko wanakufa mwa hii dunia ndugu. Huko nasikia watu wanakufa hivi, watu wanakufa huku. Angalia gisi Amerika watu wako wanakufa, manyumba ziko na lungula. Tulikuwa tunawaza Ulaya njoo kwa amani, kumbe Ulaya nako ni dunia, mtoto wa Mungu. Ulaya nako ni dunia. Amerika manyumba zililungula sana, watu wanageuka ba refugee. Watu habana manyumba, manyumba zote zinalungula na mavitu vyote vinalungula. Unasikia fasi fulani watu nani batima etage iliangukia watu. Unasikia fasi fulani avio ilianguka. Mimi nasikia na Kenya avio nayo ilianguke kamaliza watu. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu, tuko siku za mwisho, mtoto wa Mungu. Tuko siku za mwisho ndugu. Fanya ujitayarishe, fanya utengeneze maisha yako, ishi maisha kutengeneza, tafuta uhusiano na Mungu, tafuta connection na Mungu, mtoto wa Mungu. Dunia haina kitu, dunia haina kitu. Bwana Yesu atuhurumie. Aseme kama uko unapanda katika mwili utavuna uharibifu wa milele.
Lakini yeye apandaye katika Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Unasikia? Kama uko unapanda katika roho utavuna uzima wa milele. Kupanda katika roho njoo kufanya mapenzi ya Mungu, njoo kupanda vyenye Mungu anapenda, upande vile vyenye Mungu anataka kwa maisha yako, uishi gisi Mungu anataka ndugu yangu. Ishi kwa kusoma neno, ishi kwa kutii sheria za Mungu, ishi kwa kuomba, ishi kwa kujitenga na dhambi, ishi kwa kutafuta amani na watu yote, mtoto wa Mungu. Haleluya. Uko napanda katika roho, ukipanda kwa roho utavuna uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya, watoto wa Mungu. Twende tusome hapa kwa Ufunuo nako. Tunasoma Ufunuo 20, tusome kumstari wa 10. Haleluya.
Kisha akaniambia, usiyafunge maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki, kwa sababu wakati umekaribia.
Yohana ule ni Yohana mwenye aliona maono. Ile maono wakamwambia aseme usifunge unabii yenye iko ndani ya kitabu hiki. Hii unabii yenye iko mwa hiki kitabu usiifunge, usiifiche, usiiweke. Aseme kwa sababu wakati umekaribia, muda nakaribia, mtoto wa Mungu. Muda nakaribia. Muda nakaribia ndugu yangu. Batu benye banajua kutafakari sana juu ya Biblia. Banasema manake siku za mwisho zilianziaka pale kwenye Bwana Yesu alikuyaka. Ile siku Bwana Yesu alikuyaka njo siku za mwisho zilianzaka. Njo walianzaka hesabia kama tumeingia msiku za mwisho. Ile wakati Bwana Yesu alikuya. Kuanzia ile wakati mpaka leo tuko msiku za mwisho. Wewe mwenye uko nasema seme, oh mi mbone tangia walisemaka dunia taisha, mbone dunia haishake. Dunia ikiisha, mtu akikufa make pale mtu dunia yake naisha. Mtu akikufa dunia yake naisha. Mtoto wa Mungu. Ndiyo, mtu akikufa dunia yake naisha. Lakini ndugu yangu, kuko wakati yenye dunia itaisha. Kuko wakati yenye Mungu atakamata dunia yote ataigunja hivi kama karatasi. Ataigunja kama karatasi, mtoto wa Mungu. Maandiko iko tu wazi. Na Mungu hasemake bongo. Mungu haiko mwanadamu ili adanganye. Kuko siku yenye itafikaka, Mungu atakamata hii dunia ataigunja hivi kama karatasi, mtoto wa Mungu. Hapana kuleta ziaka. Hapana kuleta ziaka. Tangele wakati Bwana Yesu alikuyaka, njoo walianza kuhesabia siku za mwisho. Manake hapa kwenye tuko saa hii, tuko usiku wa mwisho mwisho wa nyongezo. Bana tuache usiku wa nyongezo ili kila mtu atengeneze, ili kila mtu ajiweke sawa mbele za Mungu. Kama ulikuwa hujaokoka, okoka leo. Kama uliokoka alafu ukaishi maisha ya dunia, badilika ndugu yangu mpendwa. Na mimi nilikuwa kama najiita niko Mkristo zamani, lakini nilikuwa naishi maisha ya dunia. Tabia zote za kidunia nilikuwa naziishi. Tabia zote za mubaya nilikuwa naziishi ndugu yangu mpendwa. Nilikuwa naziishi. Kama ulikuwa haujaokoka, okoka mzuri sasa. Njoo siku ya kuokoka. Yohana akamwambia aseme, usifunge unabii yenye kwa hiki kitabu.
Atendaye mabaya na aendelee kutenda mabaya, aliye mchafu na aendelee kuwa mchafu. Yeye atendaye haki na aendelee kutenda haki, na yeye aliye mtakatifu na aendelee kuwa mtakatifu.
Unasikia mtoto wa Mungu? Banaambia Yohana aseme wende hii unabii usiifunge, usiiweke, usiifiche, wende ambia watu mwenye iko ni mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu, aliyekuwa ni mchafu aendelee kuchafuka sana. Aseme na mzalimu naye aendelee kufanya uzalimu. Wewe kama uko mzalimu, uko unapinga pingaka vitu vya Mungu. Wewe banakwambia iko unapinga, banakwambia iko unapinga. Chunga basi ndugu yangu mpendwa, lakini utakiaka jionewe peke kwa macho yako, kumbe vile vile walikuwa wanasemaka vilikuwa vya kweli. Ndugu yangu mpendwa, siku zinakaribia.
Siku zinakaribia, Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu anakuja kukamata bibi harusi. Bwana Yesu anakuja kuchukua bibi harusi. Bibi harusi ni mimi na wewe ambao tumejitakasa, ambao tumejisafisha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tumetubu dhambi zetu zenye tulifanyaka, zile tabia za mubaya tulikuwa tunaishi, ile matendo yetu ya mubaya tulikuwa tunaishi, tunaikiri, tunaitubu na tunaiacha. Ndugu yangu, kutubu ni kuacha. Kama ulikuwa kama msharati unatubu na acha. Ulikuwa unavala mubaya unatubu na acha. Ulikuwa unajipodo, unajipamba, ulikuwa unajipamba mapambo iko en general, manywele, manini, ma makeup yote ni mapambo. Kama ulikuwa unajipamba, unavitubu na unaacha. Kutubu ni kuacha, mtoto wa Mungu. Kutubu ni kubadilika. Unaacha nje yenye ulikuwa unatembelea amo, unageuka hivyo unaingia njia nyingine, mtoto wa Mungu. Acha kuendelea mwele njia yenye takuua. Acha kuendelea mwele njia yenye takupeleka kuzimu, mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie.
Tazama, naja upesi, thawabu yangu i mkononi mwangu, nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda.
Aseme Bwana Yesu, Bwana Yesu aseme niko nakuja. Niko nakuja na zawabu yangu mikononi. Nitamlipa kila mmoja sawa sawa na jinsi alivyotenda. Mungu iko nakuya. Yesu Kristo anakuja, watoto wa Mungu. Atalipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Kama wewe uliishi maisha ya kupenda dunia, uliishi maisha ya kufanya dhambi, uliishi maisha ya kujiachilia, unajiachilia mdunia, unafanya vyote vile unapenda, uko huru kufanya kila kitu. Aseme Bwana Yesu anarudi, atalipa kila mmoja. Kila mmoja atalipa sawa sawa na matendo yake aliyotenda. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie.
Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Wamebarikiwa wale wafuao mavazi yao, ili wapate haki
Haleluya. Aseme Bwana Yesu ni wa kwanza na ni wa mwisho. Bwana Yesu ni wa kwanza na ni wa mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Aseme wanabarikiwa wale ambao uko nafula manguo zao. Acha tupasikie mzuri.
ya kuuendea huo mti wa uzima. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Wamebarikiwa wale wafuao mavazi yao, ili wapate haki ya kuuendea huo mti wa uzima
Haleluya. Wamebarikiwa wale wafuao mavazi yao. Wale ambao wako wanafua mavazi yao wamebarikiwa. Mwenye kufula mavazi yake ni kutubu, ndugu yangu, ni kutubu. Ni kutubu. Haiko sema hii mavazi ndio tutaenda tufule. Kutubu ndio kufula. Bana tuambia tufule mavazi yetu, tujioshe. Aseme wanabarikiwa wale wenye uko nafula mavazi yao, kusudi waiendee ile muti ya uzima, kusudi waiendee ile muji ya uzima. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, na wewe fula yako. Fula mavazi yako ndugu yangu, fula mavazi yako. Bwana Yesu atuhurumie.
na kuliingia hilo jiji kupitia kwenye malango yake. Huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabuduo sanamu na kila mtu apendaye udanganyifu na kuufanya.
Nasikia wachawi, wazinzi, wale ambao wanapendao udanganyifu na kuutenda. Wewe mwenyewe unapenda kusema bongo kadogo na kadogo, unasema bongo, aseme kabongo kakujiponesha, kabongo kakunisaidia. Ndugu yangu mpendwa, hakuna zambi kubwa, hakuna zambi kidogo. Ukwe kabongo kadogo kakujiponesha ni bongo, lishatenda zambi. Bana tuambia fula kila mtu afule mavazi yake. Fula mavazi yako, toka mwa zile tabia, toka mwa zile njia ndugu yangu. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusamee.
Huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji,
Wachawi, wazinzi, wauaji. Manake kuua iko namna mingi. Unaweza kuwa hauwake na risasi, unaweza kuwa hauwake na sumu, lakini uko naua kwa kutosha mamimba, uko naua kwa kusingizia watu bongo. Ile yote ni uuaji. Wakati unasingizia mtu bongo ni uuaji. Ile yote ni kuua mtoto wa Mungu. Toka kule ndugu yangu, na mimi nishatoka. Toka kule na we toka, mtoto wa Mungu. Toka kule twende mbinguni. Mtu wa Mungu.
waabuduo sanamu na kila mtu apendaye udanganyifu na kuufanya.
Aseme waabuduo sanamu na udanganyifu na watendao udanganyifu na kuufanya. Wale wenye wanafanyaka, unapenda udanganyifu, unapenda bongo na kuitenda. Oh, Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kushuhudia mambo haya kwa ajili ya makanisa. Mimi ndimi shina na mzao wa Daudi.
Haleluya. Bwana Yesu aseme, mimi Yesu nimemtuma mtumishi wangu kusudi aende shuhudie imani hii, aende shuhudie hivi vitu. Bwana Yesu ye peke ndio alimtuma Yohana, Yohana akaambie watu hii maneno. Ni huzuni sana wakati yenyewe mimi nasikiaka watu biko wanasema, oh, vile baliviandikiaka wale watu ba kule, vile haviko vyetu, bila haviko vyetu, vilikuwa vya wale watu ba fasi fulani, vilikuwa vya watu ba Korinto, vilikuwa vya watu ba Efeso. Ndugu yangu mpendwa, bali tupatie kitabu cha Biblia. Biblia ni kiongozi. Biblia itusaidie, manake ikuoneshe njia yenye utapitia ndani. Haiko kusema seme Biblia baliandikiaka watu fulani, Biblia ni ya watu fulani. Hapana, Biblia ni ya watu yote. Mungu alileta ile kitabu kusudi kila mwanadamu mwenye anaishi chini ya jua ufate mwongozo ya ile Biblia, na njoo ikuongoze, kusaidie, ikuoneshe jinsi utarudia tena mbinguni kwenye ulitokaka. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie. Ndugu yangu mpendwa, kama unajua unasema kile msemo, oh, ile andiko baliandikiaka watu fulani, hii andiko ni andiko baliandikiaka watu wa fasi fulani, hii andiko baliandikiaka wale watu wale bana wa Israeli mudezere. Andiko Biblia yote ndugu yangu mpendwa ni ya kila mwanadamu yoyote anayeishi chini ya jua, kila mwanadamu yoyote aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Biblia inakuhusu. Unapaswa soma ile Biblia na uifate na ikuongoze, ikuoneshe njia ya kupitia. Hapana kusema hii verse haiko yetu, hii verse ni ya watu fulani, hii verse waliandikiaka watu fulani. Ole wako ndugu yangu kama unasemaka vile. Ole wako. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunaangalia hapa kwa Waebrania nako, tusome Waebrania 12. Waebrania 12 tusome 14 ama tuanze 13. Haleluya.
Sawazisheni mapito ya miguu yenu, ili kitu kilicho kiwete kisidhoofishwe bali kiponywe.
Aseme tusawazishe mapito ya miguu yetu. Tusawazishe ndugu yangu. We kama miguu yako iko natembea hivi lupengo, miguu yako inatembea lupengo, iko naenda huku, inaenda huku. Sawazisha. Ingia kumustari. Ingia kumustari mtoto wa Mungu. Rose Muhando wakati alikuwa angali anasimama, wakati alikuwa angali anaimbia Mungu wa kweli, njoo mwenye aliimbaka nyimbo moja, ile nyimbo ilinifurahishaka, aseme simama sawa sawa, ujipange sawa sawa mbele za Mungu. Usimame ujipange sawa sawa. Hapa hii andiko inatuambia sawazisha mapito ya miguu yako. Miguu yako isawazishe. Mapito ya miguu yako ndugu yangu isawazishe. Unapitaka wapi? Miguu yako iko na kubeba wapi? Miguu yako inakubebaka mubitu gani? Sawazisha mapito ya miguu yako. Aseme ili mtu aliye kiwete asimame tena. Wewe kama uko kiwete mneno la Mungu, uko kiwete, uko Mkristo wa kiwete, simama sasa ndugu yangu. Mpendwa, njoo wasa ya kusimama hii, njoo muda kusimama hii, njoo wakati ya kusimama hii kumtafuta Bwana Yesu kwa bidii. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu,
Ile ni 14. Bwana tuambia tafuteni kwa na amani na watu wote na utakatifu. Tafuta kwa na amani na watu wote, ba ndugu yako wote, ba familia wote, ba rafiki wote, ba mukazi wote, ba jirani wote. Tafuta amani na kila mtu, mtoto wa Mungu. Tafuteni amani na watu wote na utakatifu. Na utakatifu. Kutafuta amani na watu wote na utakatifu. Haleluya.
ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana.
Aseme pasipo kukuwa na ile utakatifu hakuna atakayemuona Bwana. Ndugu mpendwa, tafuta utakatifu. Tafuta utakatifu. Nyibe mnasemaka, oh, hapa kudunia hakuna mtakatifu, kwa hii dunia hakuna mtakatifu, kwa hii dunia hakuna. Achana na kusema ile neno. Wakati mnasemaka ile maneno, aseme kudunia kuna watakatifu, mnakwaka Mungu mnakufuru neno la Mungu. Biblia inasema mkitabu cha Zaburi 16 inasema aseme watakatifu walioko duniani njoo mimi napendezwaka nao mie Mungu. Mungu anapendezwaka na watakatifu walioko duniani. Mungu alijua kama kudunia kuko watakatifu. Mungu alijua kama kudunia kuko watakatifu. Kuko wale ambao wanatafuta utakatifu. Wewe kama hutaki kutafuta utakatifu, benzako biko najitahidi usiku na mchana, biko nafanya research zote, ni nini nifanye nini kusudi nikuwe mtakatifu, nitembee namna gani kusudi nikuwe mtakatifu. Ndugu yangu mpendwa, Wewe kama hutaki kutafuta utakatifu, shauri yako. Shauri yako mtoto wa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Tafuta utakatifu, tafuta kuwa na amani na watu wote na utakatifu. Pasipokuwa na hiyo utakatifu, hakuna yule atakayemuona Mungu. Hakuna yule atakayemuona Mungu. Mungu ni mtakatifu na wale watakaomuona ni watakatifu. Ndugu yangu mpendwa, tafuta utakatifu. Tafuta utakatifu, tengeneza na watu wote, ishi maisha kumpendeza Mungu, ishi maisha matakatifu, mtu wa Mungu. Haleluya, Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya, watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuwa na utakatifu. Biblia inasema watakatifu bako kudunia. Weye kama haubaonake biko, wewe kama haubaonake matakatifu biko, mtoto wa Mungu. Unaweza kuwa unaona mtu gisi ulimjuaka mtabia za zamani, gisi ulimuonaka zamani, unakuwa na mwazia ule mtu angali vile, unakuwa na mwazia huyu mtu alikuwaka mtu mubaya, huyu mtu alikuwaka mkali sana, huyu mtu alikuwaka mchoyo sana, huyu mtu alikuwaka msharati, huyu mtu alikuwaka mwizi. Unakuwa na mwazia mvile vya zamani, kumbe mwenzako alishatubu, kumbe mwenzako alishatengeneza, kumbe mwenzako yuko anajitakasa usiku na mchana, hauna habari, wewe uko na mwazia vya zamani. Bwana Yesu atuhurumie. Inabidi kila wakati kubadilika, kila muda kubadilika, kila wakati kubadilika. Leo unabadilika, kesho unabadilika, kesho unabadilika, kesho unabadilika. Na njoo vile viwango vyako vya kiroho viko vinapanda, ndugu yangu. Hapana kubakia hapa tu, unabakia hapa tu miaka na miaka. Uko Mkristo tu, hautokake hapa, hautokake mwa hii level, ulishabakilia tu hapa mwa hii level, mtoto wa Mungu. Hapana kubakilia mu level moya. Haleluya, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea.
Bwana. Angalieni sana mtu yeyote asiikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi.
Haleluya. Aseme tuiangalie watu, aseme tuangalie, tusikose neema ya Mungu. Tuangalie, tufanye hange, tusikose neema ya Mungu. Ndugu yangu mpendwa, acha nikwambie, utakatifu inatafutwa. Utakatifu inatafutwa namna gani? Wakati mfano, kamata mfano wa gisi mtu wakati anaangushaka kikoroto, serafu kama vinini, sisi tunaiita kikoroto. Sasa ile kikoroto yako wakati unaiangusha, au coin yako wakati unaiangusha, kama iliangukia chini ya kitanda, tuseme uliangusha kikoroto chako cha dolari 1, dolari 2, unakiangusha chini ya kitanda, unawashaka tochi, unawasha tochi, unaenda itafuta kule chini ya kitanda, mtoto wa Mungu. Njoo vile Ukristo uko natafutiwa, njoo vile utakatifu uko natafutiwa. Nyi venye mko mnasema, oh, hakuna watakatifu, hakuna watakatifu, wako bako najitahidi kutafuta ile utakatifu, bako najitahidi kuitafuta. Ndugu yangu mpendwa, wewe kama unakatala kuitafuta, benzako kuko beko naitafuta, benzako kuko beko naitafuta. Nao jitahidi uitafute, mtoto wa Mungu, tafuta na wewe utakatifu, uitafute, siku zinaisha. Siku zinaisha ndugu yangu. Bwana Yesu anasema, aseme mjitakase, nye wote mutubu kila mahali, watu wote batubu, batu yote batubu, ulimwengu wote mzima, batu yote batubu, wanawake kwa wanaume, watoto, nye wote mutubu. Wale ambao wakati Bwana Yesu atakaporudi atawakutana wako tayari, balishajisafisha ndani ya damu ya Yesu, balishatubu zile dhambi zao na kuziacha, balishabadilika na kutembea katika utakatifu, bali ndio watanyakuliwa, mtoto wa Mungu. Bali ndio watanyakuliwa. Lakini we mwenyewe unapenda uendelee kuishi Mkristo ya kimwili tu, unaendelea kuishi tu Mkristo tu ya jina tu, unaitwa tu Mkristo, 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 lakini hautaki kutembea neno la Mungu, hautaki kutii sheria za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, hautanyakuliwa. Hautanyakuliwa. Wewe watakaonyakuliwa ni watakatifu, wale ambao walijiosha damu ya Yesu, wale ambao walitafuta ile utakatifu kwa bidii, wale wenyewe waliishi maisha matakatifu, waliitafuta kwa bidii na wakaipata, bali ndio watanyakuliwa. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapa kwa Yohane, tuangalie Yohane wa kwanza. Yohane wa kwanza tusome 2 mstari wa 15. Haleluya.
Msiupende ulimwengu wala mambo yaliyoko ulimwenguni. Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake.
Aseme tusipende ulimwengu. Hapana kupenda ulimwengu. Wakati unapenda ulimwengu, upendo wa Mungu hauko ndani yako. Ndugu yangu, ukipenda ulimwengu, upendo wa Mungu hauko ndani yako. Bana tuambia tusipende ulimwengu. Mkristo mwenda mbinguni haupashe kupenda ulimwengu. Acha ulimwengu baki na wenye nayo.
Ulimwengu bakie na wenye nao, na sisi watoto wa Mungu tupende vitu vya kimbingu, tutafute utakatifu.
Kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu.
Aseme vitu vyenye viko ndani ya ulimwengu, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, tamaa ya mwili, usharati. Wewe unapenda uko unasharatika na kila mtu, uzini na kila mtu, ukwe mwanamke ukwe mwanaume, uko na sharatika tu samu nyama, haujali. Tamaa ya macho, unaona kila kitu nakitamani, unaona kila kitu nakitaka, unaona kila kitu nakitaka. Ndugu yangu, kiburi cha uzima, uko na sante wakati uko mzima, uko na sante yako, uko na rukaruka, unaweza voyage, unaenda mahali kote kunapenda, hauna muda na Mungu, hauna wakati ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu atuhurumie.
Nao ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele.
Amina. Yeyote afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Ulimwengu inapita na vitu vyake vyote. Hii vitu vyote mko mnaona mdunia vya kufurahisha, sijui vya kupendeza macho, vyote vitapita. Bwana Yesu wakati atakuja, wakati Bwana Yesu atahukumu hii ulimwengu, atakamata ulimwengu yote, ataigunja kama karatasi na vyote vilivyomo vyote, vyote Bwana Yesu atavigunja, ndugu yangu mpendwa. Sijui kama watu wanadamu, kama watu wanakuwa kwa nafikiria nini. Mie wakati mimi naikalaka mimi najiuliza, ku Sodoma na Gomora ilikuwa nchi, ilikuwa dunia kama hii dunia tuko ndani. Mlikuwa mnaishi watu, walikuwa wanafanya maendeleo, wanafanya manini, wanafanya maprojet, wanajenga manyumba, wananunua vitu vyao, sijui wanafanya wanajenga vitu gani, walikuwa na kila kitu. Lakini historia yao iliishia hapo. Wakati waliendelea kumtenda Mungu zambi, Mungu akawanunguza, akashusha bombe za moto, mabomu za moto zikakuwa natoka mbinguni, zikawaangukia bote bakaisha. Ile dunia, ile nchi yote kaisha, yote kaisha, hata muti haikubakia, hata nyumba haikubakia, hata mnyama hakubakia. Ile story kaishia pale. Sasa ndugu yangu mpendwa, unafikiri sasa hii dunia, unafikiri hayo njoo nini sasa? Hii dunia njoo nini kusudi ukatale kusema hauwezi kumtafuta Mungu, unakatala hauwezi kuokoka, hauwezi kutembea mu utakatifu. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya. Haleluya wapendwa. Tunasoma tena hapa kwa Yohana na njoo itakuwa ya mwisho. Yohana, tunasoma Yohana Mtakatifu. Tunasoma 10 na tunasoma 6, tunasoma 50 na Yohana Mtakatifu 6, tunasoma mstari wa 55. Tuanze kwa 54.
Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua
Haleluya. Aseme mtu yoyote alaye mwili wa Bwana Yesu Kristo na kunywa na damu yake, aseme anao uzima wa milele. Anao uzima wa milele ndugu yangu. Mwili wa Kristo ni hii neno la Mungu. Ili neno njoo mwili wake. Ili neno njoo mwili wake ndugu yangu. Maandiko yanatuambia kwamba neno Mungu ni neno. Mungu ni neno. Wakati uko nakula neno la Mungu, wakati uko nasikia neno, unatembea msheria za Mungu, kila siku unamtii Mungu, kila siku unasoma Biblia, unaishi maisha kusoma Biblia, unaishi maisha ya kuomba, ya kujitakasa, uko nakula neno la Mungu, ndio mwili. Wanatuambia mtu yoyote alaye mwili wa Bwana na damu yake anao uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu kwa mtamu sana. Aseme wakati uko nakula mwili wake, unakunywa na damu yake, uko na uzima wa milele.
siku ya mwisho. Kwa maana
Aseme atakufufua siku za mwisho. Acha niparudishe.
mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Yeyote alaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yake.
Haleluya. Yoyote akulaye mwili wa Bwana na kunywa damu yake, aseme anao uzima wa milele, na Bwana atakuja atafanya makao ndani yako, na wewe unakaa ndani yake. Kumbe wakati unakaa ndani ya Kristo, Yesu Kristo naye anakuja anafanya makao ndani yako, mpendwa. Haleluya. Neno la Mungu ni litamu sana kweli. Neno la Mungu ni litamu sana.
Neno la Mungu ni litamu sana ndugu yangu mpendwa. Wakati uko nakula neno la Mungu, wakati uko nasoma Biblia, uko nakula neno, uko nakula neno. Bwana Yesu anakuja anakaa ndani yako na unakaa ndani yake. Ona ile raha. Angalia tu ile raha, ile raha kabisa ya kuona wewe uko ndani ya Yesu Kristo na Kristo yuko ndani yako. Hakuna hata shida yoyote, utaishi kwa starehe, utaishi kwa amani. Ndugu yangu mpendwa, watu wanawazaka seme kupenda dunia, seme njoo dunia njo kuna starehe, njoo vile watu wanajidanganyaka. Lakini ndugu yangu mpendwa, ukasikiliza Mkristo wa kweli anakuelezea maisha yenyewe anapitiaka ndani, anakuelezea raha yenyewe anaonaka, utaona kama kumbe Mkristo wa kweli anashinda mpagani mwenye kuna kula mastarehe za dunia. Kwa sababu Mkristo wa kweli anakuwa uko unatembea na maringo, unatembea na jivuna. Mungu mzima yuko ndani yako ndugu yangu. Uko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yako. Hakuna pepo kwanza, wakati pepo inakuona kwanza inakimbia na kuogopa. Pepo haiwezi kukusogelea. Ndugu yangu mpendwa, ona ile raha. Unamuita pale pale anakuita, anakusikia. Unamuita pale pale anakusikia. Mtoto wa Mungu, Mkristo waliosimama ndani ya kweli, Mkristo mwenyewe anasimama ndani ya kweli, mwenyewe anaishi maisha kujitakasa. Unapigaka tu telefone kwa Mungu, pale pale anakujibia ndugu yangu mpendwa, pale pale anakujibia. Haleluya. Angalia ile raha. Mungu mzima akue ndani yako. Unamuita tu pale pale anakusikia. Unamwambia Baba, ona hiki kitu hivi na hivi, pale pale anajibia. Ni raha mkubwa sana, inakuwa raha mkubwa sana, lakini watu hawajuake isekre kwa sababu wanapenda dunia sana, wanapenda dunia. Mnaona kama vile dunia inafurahisha, mnaona kama dunia ni ya mzuri, lakini ndugu yangu, mdunia hamuna kitu, mdunia hamuna kitu. Dunia ni mateso tu, magonjwa tu, mashida, matatizo. Na wakati mtu anakufa anaenda anateseka kuzimu. Dunia haina raha, dunia haina raha, mtoto wa Mungu. Ningekusihi kwa upendo wa Kristo, okoka kikweli kweli, uingie ndani ya neno la Mungu. Okoka kikweli kweli, ukuwe Mkristo wa kiroho. Toka mu Mkristo wa kimwili ndugu yangu, toka mu Mkristo wa kimwili, utembee sawa na mapenzi ya Mungu. Uone gisi utaona raha. Hapa duniani tunaanza ona raha. Unaishi huko naona raha hapa kudunia, mtoto wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya.
Yeyote alaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, na kama nami ninavyoishi kwa sababu ya Baba, hivyo anilaye mimi ataishi kwa sababu yangu.
Haleluya.
Huu ndio mkate ushukao kutoka mbinguni, si kama ule mkate baba zenu waliokula nao wakafa.
Haleluya. Unasikia? Huyo ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni, neno la Mungu. Neno la Mungu ndio tunapaswa kuwa nakula, si kama ule mkate wa baba zetu walikula mjangwa wakakufa. Ile mkate walikula mjangwa, walikula na mana, lakini walikufa. Lakini sisi mkate wenye tunapaswa kula ni mkate ambayo ilishuka kutoka mbinguni. Ili neno ambalo unalisikia hapa, ulikule ndugu yangu, uliishi, ikuwe ndio chakula yako ya uzima, ikuwe ndio chakula yako ya kila siku. Usiko na lala na hauyakula neno, usiko na shinda na hauyasoma neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, nilikuja tena siku ya leo tulisome hili neno pamoja na wewe. Neno nzuri sana. We mwenyewe hauyaokoka ndugu yangu, mpatie Bwana Yesu maisha, utaona raha. Utaona raha ndugu yangu mpendwa. Ukiishi katika Ukristo ya kweli, utaona raha duniani na utapata uzima wa milele. Haleluya.
Lakini yeye aulaye mkate huu ataishi milele.
Unasikia? Yeyote anayekula hii mkate yenye tuko nasoma hapa ataishi milele. Ataishi milele ndugu. Mungu hasemake bongo. Mungu hasemake bongo. Kama uko nakula ili neno, ulikule kabisa, ulikule likuwe ndani yako, ulitafakari usiku na mchana, likae ndani yako, lijae ndani yako kwa wingi, utaishi milele. Utaishi milele. Haleluya.
Yesu alisema maneno haya alipokuwa akifundisha katika sinagogi huko Kapernaumu.
Haleluya. Alisema hiyo maneno wakati alikuwa anafundisha pale Kapernaumu. Bwana Yesu atuhurumie, Bwana Yesu atusaidie. Ndugu yangu mpendwa, patia Bwana Yesu maisha yako, mupe Bwana Yesu maisha. Dunia haina faida, dunia haina kitu, dunia inapita. Ona gisi watu yuko wanakufa. Ujimagine hapa watu wote yuko wanakufa na wanakufa katika zambi. Kuzimu kuna yala hivi, kuzimu lisha yala ndugu yangu mpendwa, kuzimu lisha yala. Kuzimu haikuumbwa juu ya mwanadamu. Wa shetani kuna nafanya nguvu yote kusudi wanadamu wote waishie kuzimu. Lakini ninakusihi katika upendo wa Kristo ndugu yangu, umupatie Bwana Yesu maisha yako. Hata ukikufa ndugu yangu mpendwa, Ukikufa utaenda kuishi milele. Ukikufa unalala, haukufe. Maandiko yanatuambia seme kufa kwa Mkristo ni faida. Wakati Mkristo anakufaka, wakati mtoto wa Mungu anakufaka, unakwaka unalala, haukufe. Haukufe kwa sababu siku moja utalamuka. Siku moja utalamuka na utaishi milele. Mupatie Bwana Yesu maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, na wewe ambao ulikuwa ulishaka mpatia Yesu maisha lakini ukarudia nyuma, wale ulimpatia Yesu maisha lakini anasa za dunia zikakufunga, ukabakia Mkristo wa kimwili, ukabakia Mkristo wa kidunia. Ndugu yangu mpendwa, toka Mkristo wa kimwili, umupe Bwana Yesu maisha yako. Umupe Bwana Yesu maisha yako. Mungu akubariki ndugu yangu, ili neno likusaidie, ili neno lifanyie kazi ndugu yangu. Usinione mimi, umuone Bwana Yesu ambaye amezungumza ili neno. Umuone Bwana Yesu ili neno likusaidie, ubadilike, ubadilike toka Mkristo wa kidunia, toka Mkristo wa kimwili, ingia ndani ya Ukristo wa kiroho. Ukristo wa kiroho ni kuishi neno la Mungu, ni kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu ndugu yangu mpendwa, ni kujitenga na dunia, unakuwa mtu wa kuishi maisha kujitakasa kila siku. Haleluya. Mungu akubariki ndugu yangu. Bwana Yesu akubariki, ili neno lifanyie kazi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.